Karibu tena kwenye vipindi vyetu vya Afya Tips kwenye SQF Emergency au kitengo cha dharura. Tunaendelea kufundisha vitu mbalimbali, kuelekezana, kueleweshana na hasa kwenye mazingira ya kawaida kabisa ambayo yanatokea nyumbani. Hii sio mazingira ambayo yanatokea hospitalini. Hospitalini kuna namna nyingine ambayo unatibu kwa sababu una vifaa, lakini tofauti na hapo, kama uko nyumbani, kuna vitu unaweza kumsaidia tu ndugu yako ukaweza kusaidia maisha yake. Sio lazima uwe mtoa huduma. Sasa leo tunaongelea mtu ambaye ameungua na moto. Sasa mtu ambaye ameungua na moto, mara nyingi watoto wengi wanaungua na moto, wanaungua na uji, wanaungua na maji, wanajimwagia vitu vyenye kemikali ambazo vinaweza kuunguza. Sasa nini ambacho unatakiwa kukifanya na nini ambacho hutakiwi kukifanya ili kuweza kumsaidia mtoto wako? Bani au mtu ambaye ameungua ziko za aina tatu. Kwa kuna first degree. First degree ni ile ambayo ameumuka tu kidogo mgonjwa, kidogo tu sehemu ambayo ameungua, na unaweza tu kawa unasikia maumivu au usisikie maumivu kwa juu. Kwa juu tu ngozi unaweza usione kama imeumuka, lakini ukawa unasikia tu maumivu. Lakini kuna nyingine ambayo inaitwa second degree mpaka kuna third degree. Sasa hizo ni tofauti. Mimi tu nataka kukuelekeza ni namna gani ambayo unaweza kumsaidia mtu ambaye ameungua kwa namna yoyote ile. Sasa kama mtu ameungua, kitu cha kwanza ni kuhakikisha kwamba ule moto umeuzima. Sasa tunazimaje moto? So kama ni mtoto au mtu mzima ameungua ndani ya nyumba, unaona nguo zake zinaungua moto, unachokifanya unachukua blanketi. So blanketi kama hii ya kwangu naweza kuichovya kwenye maji ya kawaida, maji haya ya kwetu ya kawaida, sio maji ya barafu, sio maji ya barafu, maji ya kawaida. Alafu naenda unamfunika namna hii, alafu unamwacha. Kwa ile sehemu inakuwa haipitishi hewa kutoka, ambayo ni oxygen ambayo inaendelea kuwasha ule moto, lakini pia hairuhusu chochote kutoka juu, kutoka kwenye mwili kutoka nje. Kwa hiyo itakuwa imezima moto kawaida kabisa, kirahisi kabisa. Kwa hapo utakuwa umezima moto. Lakini kama huyu mgonjwa yuko kwenye maeneo ambayo ana uwezo wa kuendelea kuungua, mtoe kwenye hayo mazingira ambayo anaweza kuungua, lakini hakikisha kwamba na wewe haungui, kwa sababu unaweza ukajipeleka na wewe ukaungua na mtukawa na wagonjwa wengi sana kuliko angebaki mgonjwa mmoja. Sasa mgonjwa akishaungua, kikawaida unatakiwa tumpoze. Sasa hapa kuna vitu viwili huwa tunachanganya. Kuna kumpoza kwa maji ya kawaida, kuna kumpoza kwa barafu. Sawa? Hautakiwi kumpoza kwa maji ya barafu. Yaani maji ambayo yako yametoka kwenye friji, maji ya baridi sana hautakiwi. Unatakiwa kumwekea tu maji ambayo tunasema ni running water. Hiyo sehemu ambayo ameungua unaweza ukamwagia maji ambayo ni ya kawaida. Maji ya kawaida ya kwetu, sio maji, usiweke ice au usiweke cream yoyote. Sasa usiweke mafuta yoyote. Naonaga kuna watu huwa wanapaka mafuta. Akishaungua mtoto anaenda anamwagia na mafuta kabisa. Usiweke manyoya ya sungura, sawa, au manyoya ya mnyama yoyote. Kuna sehemu nyingine naona wanaweka mavi ya ng'ombe, mavi ya mbuzi. Hayatakiwi, yana madhara. Yale huwa yanakaaga na wadudu, yana bakteria, yana wadudu wengi sana. Kwa ukienda kuweka, umeingiza wale wadudu kwenye mwili wa huyo mtu, ataugua na kuugua na kuugua. Kwa unaweza ukashangaa kinachokuja kumuua sio ule moto tena, unakuja kumuua kitu kingine kabisa, ni infection. Sawa, lakini hiyo moja. Mbili ni kwamba anaweza akaugua kitu kinaitwa tetanus. Kuna wadudu ambao wanasababisha tetanus, huwa wanakaa kwenye sehemu chafu, kwenye udongo. Umeona? Kwa ukichukua yale mavi ya ng'ombe ukaja kumkava au kumpaka nayo, mgonjwa anaweza akapata tetanus na anaweza kupoteza maisha. Na tetanus ukiugua, sehemu ya kulazwa ni ICU, na ICU mnajua ni hali yake mgonjwa ikoje.
Sawa. Kwa hiyo hivyo vitu vyote usifanye. Kwa hiyo na ukienda sasa, ukishamaliza hivyo, mgonjwa wako ameungua, unataka kumkava. Yaani kumkava maana yake ni kwamba tunataka usimwache wazi. Unahakikisha umemfunika sehemu ambazo mwili wote mzima, kwa sababu anakuwa anapoteza joto. Sasa mtu akipoteza joto na kwenyewe ni changamoto, kwa sababu anaweza kupoteza maisha, hasa hasa sana kwa watoto. Kwa hakikisha umemfunika kwenye blanketi nzuri, lakini kama una uwezo ile nguo isishike zile sehemu ambazo zimeungua, kwa sababu zile sehemu ambazo zimeungua ikishika, namna ya kuja kuzitoa inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo isishike zile sehemu, lakini uhakikishe kwamba amekaa kwenye sehemu ambayo kuna joto. Kingine, hakikisha kwamba haubandui nguo ambazo zimenatia. Nguo ambazo zote ambazo ule mgonjwa zimenata, usizibandue. Usijaribu kuzibandua na mikono yako au kwa kitu chochote. Ziache hizo nguo kama zimenata pale, wataenda kuzitoa hospitalini. Na cha mwisho, usijaribu kutumbua malengelenge yale. Kwa yale malengelenge ambayo yametuna, usijaribu kuyatumbua, kwa sababu ukiyatumbua ile ngozi na ule mwili unabaki wazi, unaanza kupoteza joto. Akianza kupoteza joto, anaanza pia kuruhusu wale wadudu wa hewani wanaanza kuingia kwenye mwili. Kwa mgonjwa unaweza kusababisha kitu kingine, na anapoteza maji mengi sana. Ndio maana akifika hospitalini unaona wagonjwa wengi wanawekewa drip, kwa sababu anapoteza kupitia kwenye ile ngozi, kwa sababu ile ngozi iko wazi. Ilivyoumbwa na Mungu inaweza kuzuia mwanga wa jua, ina uwezo wa kuzuia maji yasitoke. Kwa hiyo ina uwezo huo wote. Kwa hiyo ukiifungua maji yanakuwa yanatoka kwa njia ya evaporation. Sawa, evaporation kwa Kiswahili mvuke. So kwa njia ya mvuke maji yanaweza yakatoka. Kwa hiyo hakikisha umemfunika vizuri na mfikishe hospitalini. Hospitalini wataenda wataasesi ni namna gani, kama watamsaidia kwa namna nyingine yoyote nzuri. Na cha mwisho kabisa, mtoto anaweza akawa au mtu yeyote anaweza akawa ameingia kwenye sehemu ambayo nyumba ilikuwa inaungua na hajaungua. Nyumba ilikuwa inaungua lakini yeye hajaungua. Hajaungua kwa nje, lakini kwa ndani inawezekana akawa ameungua. Anaunguaje? Kwa sababu anakuwa anavuta ile hewa nzito ya moto. Ukivuta ile hewa nzito ya moto, kwa sababu itakuwa sehemu yote nyumba inaungua. Ukivuta ile hewa nzito ya moto, kule ndani kunakuwa kunaungua. Tunaita inhalation burn. So inhalation burn ni mbaya kwa sababu humuoni mtu anaungua, ameungua, lakini unachokiona anaweza akawa anapumua au akipenga kamasi, unaona kuna masinzi yanatokea. Na hata kama ni mtu mzima, hivi vinyweleo vya huku puani huvioni, vyote vimeungua. Sasa hiyo ni mbaya kwa sababu kama ameungua ndani, huwa kadiri muda unapoenda anaendelea kuvimba kwa ndani, anaendelea kuvimba kwenye njia ya hewa. Kwa kama anaendelea kuvimba kwenye njia ya hewa, ikivimba ikaziba, umepoteza maisha. Kwa mgonjwa huyo, hata kama ukiona hizo dalili, hata kama ni wewe ulikuwa unamuokoa mtu, kaona dalili unaanza kupenga vitu vyeusi, masizi, watu wanakwambia ukikuangalia huko hamna vinyweleo, wewe mwenyewe unajisikia kama unabanwa kwenye sehemu ya koo, wahi hospitali na wewe umeungua. So wahi hospitali watakusaidia, na asante, tuendelee kufuatilia kwenye vipindi vinavyofuata.